Kidoti Baby ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Hapo awali nilikuwa nacheza Bongo Movie. Mi katika hizo nyimbo zangu tatu nimeanza kupata watu kuzipokea nyimbo zangu vizuri kuanzia kwenye Sina Woga, nyimbo nimerekodi Touch Sound. Ya pili nimerekodi The Sound, iko hapa Sinza Makaburini, ambao ndo Sikatai, na nahisi inafanya vizuri kwa sababu kuna baadhi ya sehemu hata mimi mwenyewe nikipita nasikia nyimbo yangu inachezwa kwenye TV, baadhi ya television, radio ina play vizuri. Kwa hiyo inanipa moyo wa kuendelea kukazana. Page yangu ya Instagram kwa kweli inanipa faida kwa sababu na mashabiki wengi. Mwanzoni walikuwa wananifuatilia kupitia picha zangu nini, mimi nilikuwa napenda kuwa kama role model, nilikuwa napenda kuwa copy ma role model wa nje. Kwa hiyo nimejivunia mashabiki wengi kwa sababu walikuwa wanapenda vile ninavyopiga picha style tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi nimeigeuza, sasa ndo inatangaza biashara yangu ya muziki. Nafahamu sheria, kuna picha ambazo mtu ukipost hata Instagram inaweza ikakufungia kwa sababu wanajua hizi kabisa unique za uchi. Lakini ninazopiga mimi kutokana na fashion inavyoenda. Fashion labda imeingia iko hivi na mimi napenda mambo ya mitindo kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo inabidi nipige. Ndio maana mpaka sasa hivi sijafungiwa wala sijaita popote kwa sababu wanaona sijafanya chochote kibaya. Na kuhusu mashabiki zangu kwamba kusema labda wengine wanakuwa wana complain, unajua kitu chochote ukifanya katika maisha, ukiona watu wakufuatilia jua kina kasoro. Ukiona watu wanakifuatilia jua kina umuhimu, kwa hiyo ukaze buti. Kwa upande wa DM sana sana watu wengi wanaotembelea DM yangu huwaga ni wanaume kuliko wanawake. Na wanaume wengi wao wanaume unakuta mtu, nimekupenda jinsi ulivyo, nipe namba yako, nipe namba yako. Sasa namba yangu nitawapa watu wangapi? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi naangalia atakayekuja DM huyu ana msaada na mimi labda kunisaidia katika maisha, labda kama hivyo kuhusu muziki wangu, shauri, ndio naweza nikamjibu. Lakini wengi ambao wanakuja na maneno tu ambayo ni ya kawaida ya mapenzi mapenzi kuliko kazi, waga na cancel. Mimi kwa kweli mimi sina mpenzi, mimi ni safa hado. Atakayekuja na mkwanja unaeleweka fresh tu. Mimi napenda mwanaume mwenye hela. Sasa ina maana mpenzi, hata mpenzi kuwa na mimi ina maana mpaka anivumilie kabisa. Kazi kwake. Kwa mwanaume mimi nitakayempata, cha kwanza kuangalia, je, ana mapenzi na mimi ya dhati? Alafu licha ya hivyo naangalia upande wa kipato. Kwa sababu akiwa na mapenzi ya dhati alafu hawezi kunihudumia, bado tutaenda kule kule, nitaendelea kuchepuka. Kwa maana hiyo ndio maana nimeweka pesa mbele. Kuwaumiza na waumiza sana tu, sio kidogo. Wenyewe kama wako hapo nafikiri wanajielewa au wanasikia. Kwa sababu nitakapokuwa namvumilia mtu, unajua mwanaume anapokuwa anakutaka, mwanzoni anaonyesha upendo wote, ila mnavyoendelea kukaa naye ndio anaanza kuonyesha makucha yake. Sasa pale anavyoonyesha makucha, kabla hajaniumiza sana, mimi namcancel.
Kwa ajili ya dina au matembezi ya kawaida.
Kwa kweli wengi wanaonifuata ndo kama hivyo, yani unakuta wasanii wengi wanaonifuata ni ile kwamba mtu akiangalia jinsi ulivyo labda anataka kama kukutumia. Hasa pale anapotaka kunitumia mimi namtajia labda nataka milioni 2, nataka milioni 3, unakuta anashindwa. Kwa hiyo inakuwa ugumu kunipata. Kama wawili, kama Alikiba, Rich Mavoko. Style walokuja nazo, unajua kipindi cha nyuma awali, waga nilikuwa napenda nyimbo kabla sijaingia kwenye kuimba. Nilikuwa nacheza Bongo Movie. Nilikuwa napenda nyimbo za wasanii wale maarufu ambazo nyimbo zinakuwa hit song. Napenda kujirekodi sana nacheza. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nacheza, kwa hiyo nahisi nimvutie. Akanitumia message hi, kwanza mimi nikashtuka. Hiyo Alikiba kweli, kwenda kubonyeza kule kurudi kwenye page yake nikakuta M zinasoma. Nikaona kweli huyu mwenyewe, nikamwambia hi. Sasa pale swali lililofuata akaniuliza, nimekupenda jinsi ulivyo unavyochezaga chezaga, vipi naweza kukuona? Kwa hiyo pale katika maongezi, yani stories zinakuwa ndefu. Sasa mimi nikamtajia hela akashindwa. Kwa hiyo yeye ni baili.
Lakini angeweza, mimi ningedate naye tu fresh. Mimi sijatoka naye kimapenzi. Narudi kwenye start point. Yeye alinitaka, nikamtajia dau langu, kashindwa. Ina maana tukaachana kiusalama. Ina maana kama akienda labda chochote au chochote kitachotokea, mimi niko tayari kwa sababu ni kitu ambacho kipo, sio kwamba namsingizia. Kwa nini nimsingizie? Ndio style ni hiyo hiyo. Kwa sababu picha zangu mwenyewe si unaziona. Alafu na kipindi cha nyuma ma video yale nilivyoamua kuyafuta, nikasema sasa hivi ngoja niingie na mimi rasmi kwenye kuimba. Ina maana kipindi cha nyuma walikuwa wanamiminika kama mvua. Ambacho mimi najutia katika maisha yangu mpaka sasa hivi sina mtoto. Najuta ni katika mimba 15 nilizozitoa. Kama ningekuwa ile ya kwanza au ya tatu nimeizaa, sasa hivi ningekuwa na mtoto mkubwa tu ambaye naweza nikamtuma hata dukani. Ila sijutii sana kwa sababu bado umri unaruhusu kuzaa. Kwa kipindi kile uwezo wa kuwalea mimi nilikuwa sina. Alafu wanaume nilikuwa nawapata walikuwa wananipenda kipindi kile cha mwanzoni, na maana pale unapokuwa serious nao kwenye mapenzi anakuwa hakukei kama mwanzoni alivyokuwa anakukea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikishikwa na hasira nazitoa tu. Katika hizo mimba nilizozitoa, wengi sio watu wa kawaida, ni watu wakubwa tena mabosi, kwa sababu location ninazoenda mimi ni kubwa. Ila watu wenyewe wengi wao unakuta ni wazungu, kwa sababu pale mnapokutana wengi wao inakuwa ni wageni. Kwa hiyo akisharudi kwao unakuta anasahau alipotoka. Sasa kumzaa mtoto babake hujui kwamba atarudi mwaka gani, inakuwa ni ngumu kwangu mimi.
Michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.